Alaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Za uko tokako?
Awache sifunge kwanza.
Joto au? Ha, karibu. Karibu ukae kwanza.
Na wewe ndapi na wakati njoo hapa?
Hasa ndeka huu mzigo kwanza ndani au vipi?
Mzigo vipi? Na mesebuvu tapi ya tu saizi.
Habari za uko wawi yako?
Uko salama tupu huko. Na tena leo nina furaha mke wangu. Hebu kwanza fungua mfuko.
Aka. Kidira kizuri. Mashallah, kizuri sana nakipenda.
Ni chako vo.
Asante. Na hizi kanga nazo nzuri. Nzuri hasa. Maana hizi kanga zamani nazitafuta. Ikibidi nitakujibu, lakini si kawaida yangu. Ndizo hasa hizi. Asante mume wangu.
Tena hichi mapana 60 hichi. Ngoja nikukunjie.
Asante.
Sasa hichi subiri siku dula mbaruku atakao badufu tu. Ujitie mwilini hiki.
Ngana menta danda.
Sasa tuachane na hayo. Wajua hicho ni kitoka nyumba hicho.
Kitoka nyumba?
Ina maana mpaka leo hujui maana kitoka nyumba?
Amesikijui.
Kitoka nyumba maana yake nataka kwenda ongeza mke mwingine.
Wataka kwenda wake mwingine?
Na hivyo unavyoona hivyo. Hizo ni mila na silika walizoziacha babu zetu, sisi tuendeleza tu. Tukitaka kwenda oa mke mwingine lazima tulete hivyo vitu. Ushanifahamu? Na ndio maana kaitwa kitoka nyumba. Mie ningesema nkaoe bila kukwambia we, ukaja ukasikia ukapata peresha bure.
Vizuri kwenda ongeza mke mwingine? Vizuri hasa. Maana kazi nyingi mimi ndani zanishinda. Halafu tukiwa wawili tutakuwa tusaidiana vizuri. Na hata maisha yetu hiyo ni sasa hivi yalivyo. Yaruhusu sasa kuongeza mke mwingine.
Kumbe.
Ehe. Sasa ushanipa mie hiji, si haba na shukuru. Basi acha na nikupe kitoka nyumba.
Aka.
Ehe.
Sasa mimi mwanamume unipe kitoka nyumba viereje?
Nikupe ngacho chochote kitu popote utakavyokita, lakini mimi nakita kitoka nyumba.
Basi haya.
Huna ukae hapa kwanza. Haya, subiri ngakuchukulie.
Haya. Kupendwa ndiye huku, kupendwa kuheshimiwa. Yaani maisha sasa hivi yambadilika. Kupata mwanamke kama huyu alafu kutajia swala la kuoa mke mwingine asije kubia kichwa cha meno. Nasharukiwa. Mara ndani chukulia mambo ya singo singo haya. Vikarafu karafu. Lakini ngoja nikae nikawa kupokelea.
Wataka nifanye mtihani wewe? Nyumba nakuja kila pahali ipo shida kuiwezeka. Wataka niambia nataka kwenda wake, wataka kwenda wake mwingine? Nitakosa sana kukupiga. Nakuuliza wewe. Jumba la kuja kila pahali wasema wataka wewe.
Subiri kwanza tuseme.
Wataka sema nini?
Mpaka tuzalilishane hivi na wewe.
Wataka kudhalilishwa, wataka.
Ngoja kwanza.
Wataka kudhalilishwa. Maana kama hutaki wangerekebisha leo humu ndani kwanza. Jumba la kuja kila pahali. Njoo, hicho ndio kitoka nyumba kama hukijui kitoka nyumba. Jumba la kuja kila pahali humu ndani kushindwa kuelezeka. Dagala tushinda kibiriti shilingi 100 hukipati wewe. Wataka niambia wataka oa, hicho ndio na usije kuja muole wako uje. Maana hunijui wanisikia tu wewe. Wasema watakaoona maisha haya mie. Mimi nakuvumilia tu nakuvumilia. Kibiriti cha kushinda humu ndani ama nitakao ukiona tu atakao oa hivyo. Hana ole wako urudi humu ndani. Ole wako urudi. Hey, hey. Watu pia waoe. Paka yeye.
Hoya we, hoya we, hoya we, hoya we. Kama yumo huyu.
Mko ya maisha humu ndani hayaoni. Ama nitakaoa. Sasa subiri. Dira gani ile aliloniletea ili ni dira ili la kusema mvae ili. Na hizi kanga za zamani hizi. Kanga tokea sijui miaka mingapi ishapita ma subiri. Kusharudi. Kusharudi singwa ama huyu kumbe hanisikii, subiri. Wewe nakwambia vipi wewe? Urudi tena. Sikwambia usirudi wewe. Aka kumbe wewe. Mimi nikifikiria nili mume wangu.
Wakifikiria mumeo.
Aya ndo mahabuba mpya nayo eh. Ndo kamwona nene pia nati.
Ah, naje hamushigonga nyumba za watu asubuhi asubuhi.
Ile nililokusudia nje nilipata, sipata napata jingine, lakini ndo riziki yangu. Kashaniua.
Ingwa mtu hajui kalala vipi wala mtu hajui kanamka vipi. Lakini kukicha vijumba hodi. Asubiri sasa muonyeshe.
Mbona naona kama rwerwe kinyota nyota hakichoki uroho ati.
Nataka zichoma lakini zote. Nguo gani hizo za kuniletea mie? Akija atakuja na majivu matupu hapa. Naweka hapo. Majivu matupu ndo nataka kuja yaona. Mtu maisha ya humu ndani ya shinda. Nyumba la vuja kila pahali. Anaambia atakao. Kila pahali jumba la vuja. Choo cha vuja. Hicho chumba lacho hakijulikani. Ni lango hali kama ule. Hapa uani hapajulikani kama ni uani, hapajulikani kama ni nje. Jiko halijulikani kama jiko au hakijulikani kama kibanda cha kulala kuku. Inkuwa mtu ya kazani ya kuoa, watu akazani ya kuoa, watu akisikia kuoa watu wao hivyo atakuja na majivu.
Sitaacha komamanga kwa kusifu bilingani, bilingani ni dhaifu tunda lisilo samani kule kupenda. Haya, kulikoni? Hayo nani? Au kushakubwa nazi?
Ema nkwewe. Bora angekugwa nazi nikafungwa kichasha hajulikana.
Hebu niambia kuna nini?
Yalonikuta makubwa.
Kama yapi?
Mke wangu kanibeba majungu. Hapa nilipo mwili wote waniuma mimi.
Haya majungu ya maneno au majungu ya nchuzi?
Masufuria.
Ela hunkwenda dokoa. Maana watu wengine kazioni ubuku pakishatele kwa nyukwenda kidokoa.
Kudokoani haki yangu mzali nakwenda na kiomie.
Hebu sasa nambia, au kunkufa mtu mwanificha?
Kiukweli mimi sijui sababu.
Ha, kama hujui sababu basi twende. Mie naondoka, kuna nini nazi? Likitokea kubwa tutajua na huko huko. Hatwende jamani, tuwapiga mumewe. Kangojwa huyu. Like kankupiga kwa uchungu. Lazima ne tutamhukumu. Hatwende. Tuwapiga mumewe. Si aibu hiyo tutakupiga mumewe.
Kwa mando madishi.
Twende. Yatakwisha haya leo. Usilegelege, mtu mume halegee, tutakapigwa ni tunke. Hatwendeni.
Sikulegea.
Twende, atapigwa ni tunke. Yes. Ukayamalize haya, atamaliza haya.
Lakini usishakwambia, lakini kama usije basi shakwambia kama usije.
Mtume. Mwana tuataka uana.
Shikamo.
Marahaba. Hakulikoni?
Ma karibu, lakini huyu wewe sitaki nikuone hapana, nishakwambia usije kuja huko.
Huyo mumeo.
Huyu wewe.
Hebu njoo kwanza huko, hebu njoo. Aka. Hebu hivi viburi vipunguze.
Nishakwambia siku.
Punguza viburi kwanza hebu.
Ma huyu mimi sitaki hata muone hapa. Sitaki hata muone. Sikwambii kuingia ndani kumuona, sitaki muone huyu hapa.
Lakini hayo hebu na yamalize. Hebu pita kwanza huko.
Sitaki muone huyu, aondoke hapa. Aondoke, uondoke.
Aondoke ende wapi na hapa mpake? Punguza viburi naomba. Viburi hivyo vipunguze. Na mitafanya viburi sasa hivi. Maana sasa hivi tampigia simu babayo aje.
Huyu
Hebu tulia, hebu tulia.
nakutwanga dishi moja tu.
Ili lishijapikiwa wali ili na mhogo hapikiwi ntu. Hebu twende. Ka. Bilisura kawani.
Lakini asijapita huyu.
Atapita. Kama mimi mamako atapita. Hana wewe njoo huku.
Amaliziana na tu mama.
Njoo huku hapa maliziane. Tarudi sasa hivi. Tuzele shati kama ni kubwa mbuyu. Njoo huku.
Sijerudi.
Hebu tulia, hebu tulia, hebu tulia. Huyu bilisi mpunguze mwanangu. Mimi mamako. Hebu punguza bilisi kwanza. Tuelewane hapa. Hebu niambie haya mwanangu, kuliko ni nasikia mwapiga na miko, mwapiga na madishi, mwapiga na mikoba. Mji nzima huu mbuyu komba ukushanyika watu zamani. Hakuliko ni. Mwanamme hapigwi mwiko wala kijinga. Agwa nchocha, hakigwa nchocha faida yo nini?
Huyu anijia anaambia ataka mke wa pili huyu. Atataka mke wa pili. Mke wa pili. He.
Hakwa ni mvibaya. Babayo mi aliponioa na wake watatu mehiwa wanne. Na mimi nichukua miba hikuvyawe. Dini yetu ya Kiislamu ndivyo isemavyo. Mwanamume ane uwezo aoe wake wanne.
Lakini kusema vipi mwenye uwezo? Huyu hapo alipo kijio cha siku moja humu ndani cha muendesha chenga. Ajengeza mke wa pili tujakaa vipi sio humu ndani?
Twajakaa vipi? Hebu saidia mamangu, twajakaaje sisi humu ndani?
Mwanangu waweza kwenda oa ikawamo masikini mkawa matajiri. Haya baba, nkweli hatu watakaoa we.
Mama, kiukweli mke wangu hajajua ninachomaanisha. Ehe. Maana huko kunambia ninapigwa mwanamke ninakuwa bwege, sivyo hivyo. Namvumilia kwa sababu mwanamke hapigwi.
Mkweli.
Lakini angelijua lengo langu basi hata asingefanya hivyo. Nami halikuwa kusudio langu.
Haya kusudio leo lipi?
Mduka mempachulia hiyo hapo hiyo.
Ipi?
Hiyo.
I.
Hiyo ya pili hapo.
Ah, i.
Ehe.
Baba, hii ndo mitoko ya kisasa. Wenzao anza kujashukua hapa hopa na betela. Wanchukua hizi hizi. Haya, hii.
Hantu nzima we vipi? Webu chukua chochote au vipesa vyoenda vifikia?
Wakati na mimi nishakuja hapa, sitarudi ntupu. Lazima nimchukulie shemegio chochote kitu na yafurahi rohoe. Maana seta wachumia wao tu ati hakuna jengine.
Ehe. Sasa hapo ukishachukua chochote kitu, kabla hujampa kwanza nitaka nikupe ujanja mmoja. Ukitaka vitu watu pale mwambie kwamba nakuchukulia kitoka nyumba. Yaani nitaka niongeze mke wa pili. Hapo utajua hakupenda au hakupendi.
Hashikeshi hiyo. Halafu wewe kunjuaje mtoto ndogo mambo hayo?
Meshafundishwa ni Ismail wa Njombe ati.
Hivyo? Basi haya. Basi memfungia hicho kikanga hicho cha bulubulu nke kaikyo. Pamoja na hicho kijira cha vitojo tojo. Na hicho nicho nichongea mpaka nambula kubwa madishi. Tote linkomboka hiyo.
Basi baba, we umaitwa kujitundika kuna kilio.
Unicheka.
Maana hawachukuaji wewe nde piga nyuki, huoni itakutafuna. Sie watu wake tulivyo. Mambo yote kumi. Lakini mtu mume kumwambia mkewe ndaoa, e baba hivyo mvita wala haviamuki. Habasi wewe wenda takavita kwa kusudi. Baba utani, mwambie hivi, mke wangu uliona kupa muhogo kishoje umpe wali. Hayo ndio matani. Lakini wenda mwambia mtu kama ndaoa, hujui kujitafutia ugomvi.
Mama zile kanga shazichoma moto.
Kushazitia moto.
Au si ufukara huo katika nyumba.
Haya.
Halafu mwanangu, yachunguze uyahakikishe ndipo yafikishe. Haiwachukua ngwenda zitia moto tu, kumbe mume kwake kutania tu, hujui ni ufukara huo katika nyumba. Baba, jiuguzeni, mie naondoka. Na ugomvi umalize. Na wele wenu nyienyi mwinyi hepo. Mungekio na kilikio mfanya punda sio tenundu. Mungekio na kiante makuni mienda zangu. Ela lakini ugomvi huu usije kuwapo. Baba nawe leo kumpigwa dishi. Kesho hoja chezea kikombe.
Sasa na wewe si utani wa kunitania mtu, utani wa kunitania mtu ndo mkwenda nitania matani hayo. Aka! Nini? Naona kunaruka na kwambia kauli mwaga maji mamoto.
Nakuvumilia tu kwa sababu mwanamke hapigwi. Iya.
Mtoni kwa kwani kunaumia?
Sasa Mungu wangu
Eh mama. Lakini
na leo kunikuta hawamo kichwani. La ungejua kwa nini kilichowafanya watoto wakawazi kwa yamava.
kwa kuona kelele no. Lakini nakwambia nakupata kidogo sufuria halifai tena. Sijui ngatafute sufuria basi ngutelekee maji moto nije kukande.
Na vile vikarafu karafu usije visahau.
Maana ile halifai tena ile.
Hawezi kala vitu kaka.